Mwangu. Kwa kweli nina sababu ya kusema asante kwa Yesu.
Zako na Bwana, tunaikabidhi shughuli yote mikononi mwako Bwana wa amani. Tunakuita katika shughuli hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini, wote tuseme amen. Ongeza makofi.
Telema, telema.
Naomba uketi, naomba uketi, naomba uketi.
Telema, telema, zama, zama zele.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Sikia amina kubwa. Amina. Niwakaribishe wote kwenye graduation yetu ya 2020. Welcome the 2020 graduation. Makofi. Wageni wachache ambao tunao katika shughuli ya leo watasimama tunapopunga mkono. Tunaye Askofu Kalinga, asimame na kupungia mikono. Asante. Tunaye Beatrice Ndalima, huyu ndiye malkia wangu. Tunaye Dr. Titus Msamba. Tunaye Askofu Andrew Muhina all the way from Tanga. Tunaye Mwalimu Lazaro Marusamba, asimame. Asante. Lakini pia tunao waheshimiwa sana wahitimu wetu wa siku ya leo. Suni waheshimiwa wasisimame, lakini wapunge mikono yao namna hii. Unapoona hivi kuna kazi kubwa wamefanya, tumewakimbiza kama wanafunzi. Kwa hiyo wamefanya kazi yao nzuri, na leo ni siku yao ya heshima kwa ajili ya kuwatunuku wanachokistahili. Kabla tujaendelea, nitangaze rasmi kwa niaba ya President wa Highlands Bible College duniani, Professor Byron Edens, ambaye hakuweza kuja kwa sababu ya changamoto za COVID-19. Alipenda sana kuja, lakini ilibidi afanye utaratibu wa kutuma vyeti. Kwa niaba yake na kwa niaba ya Highlands Bible College natangaza, on behalf of the President of Highlands Bible College, I'm happy to announce to you that today, 13th of June 2020, Lighthouse Christian Center, Dar es Salaam, Tanzania, to be a place and a premises to conduct officially the graduation for 2020. Kwa mwaka huu natangaza ukumbi huu utakuwa ndio sehemu ya graduation. Makofi.
Ni lazima tutambue kile kitu ambacho umekifanya. Tuna kundi la kwanza ambalo ndipo tunaita academic honor. Academic honor ni wale ambao wamefanya vizuri. Sema amen. Wamefanya nini? Vizuri. Ukifanya vizuri ni lazima tukutambue. Wa kwanza anaitwa Christian Angoluisie Kalinga. Christina, sorry, Christina. Ongeza makofi kwa ajili ya dada Christina. Hallelujah. Wa pili ni Elisha Elisafi Mdeme. Ongeza makofi kwake. Amen. Kidogo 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 kidogo.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake. Anatenda, anatenda maajabu, anatenda Yesu, anatenda maajabu, anatenda Baba, anatenda maajabu, sifuni haleluya jina lake. Anatenda Yesu, anatenda.
Mtazamaji wangu wa KSTV, sasa tayari tumemaliza hitimisho ya graduation ya mama yetu mchungaji hapa, na tayari amekwisha kupewa shahada yake. Hapa tulipo sasa tunaanza safari kuelekea kanisani. Unajua tunaelekea wapi? Pale pale Sinai Pentecostal Center, pale nyumbani kwa kila siku. Lakini mama yuko hapa. Yes, namna hii mama. Mama hayuko wapi mama? Hayuko. Huyu hapa mchungaji Christina Kalinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona umepokea shahada yako hapa.
Nina furaha kubwa.
Unajisikiaje sasa?
Najisikia furaha.
Ndio.
Pokea.
Sauti kidogo.
Nimefurahi sana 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 sana.
Ndio.
Sana. Ninamshukuru Mungu na mwili wa Mungu.
Unapenda kumwambia nini sasa mtazamaji kwa hili jambo lililofanyika hapa leo?
Mtazamaji wangu namwambia kwamba nakusihi na wewe upende chuo, upende kusoma.
Chuo kinaitwaje hiki chuo?
Kusoma kuna faida.
Hebu mwelekeze.
Kunafungua. Inaitwa Highlands Bible College.
Highlands Bible College iko hapa Mawasiliano, ambapo kanisa la Lighthouse Christian Center kwa Dr.
Karibu sana.
Bishop Ndalima hapa Mawasiliano.
Amina. Amina.
Mtazamaji wa KSTV, anaitwa Mchungaji Christine Kalinga. Yeye ni mchungaji mwangalizi wa kanisa la Sinai Missions International tawi la Temboni pale ambalo linaitwa Sinai Pentecostal Center. Lakini mtangazaji wako anaitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na injilisti. Nyuma yangu yuko baba yangu hapa ambaye ni Bishop Edward Amos Kalinga, anaye pia ni askofu msaidizi wa Sinai Missions International. Wazungu wanasema Vice President. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Ndio.
Unajisikiaje sasa mama tayari?
Najisikia vizuri mno.
Ndio.
Yes, mama yangu amefanya vizuri.
Ndio, naona raha imejaa moyoni kabisa.
Amen. Sana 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 sana.
Unapenda kumwambia nini mtazamaji kwa tukio hilo la leo sasa?
Napenda kusema kwamba kwa kweli kusoma ni kuzuri kama ambavyo humo ndani tumeona hata igizo la wahitimu wameweza kuwaonyesha kama watu wa aina tatu.
Ndio. Ndio. Ndio, asante.
Aina ya kwanza nabii wa uongo, aina ya pili mwinjilisti asiyesoma, na kisha tatu na mtu alienda darasani ambaye anafundisha mafundisho sahihi.
Ndio. Asante, naona sasa tunaelekea sasa kule kanisani nyumbani kabisa.
Ndiyo. Nasema karibuni sana.
Nawakaribisha.
Sisi tuko pale Temboni, Kimara Temboni, karibu na stendi kabisa, Sinai Pentecostal Center, tawi la Sinai Missions International. Asante sana mtangazaji.
Asante Bishop. Mungu akubariki sana.
Yes. Amen.
Hii ndiyo shahada ya mama yetu mchungaji kwa miaka yote mitatu. Amemaliza chuo na sasa amehitimu, amepokea, na sisi tumemsindikiza pamoja na CB Production ambayo ndio inawaandalia matangazo yote na habari zote na kukuletea hapa KST TV habari na uinjilisti.